Tumekuja kwa jambo mahususi leo ambalo tayari mmeshatangulia kusema nyinyi wenyewe katika taarifa yenu. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais alitoa vibali vya ajira zipatazo 47,404 kwa kada mbalimbali, ambazo katika ajira hizo 37,616 ndio zimepitia Sekretarieti ya Ajira. Nyingine zinaenda kwenye taasisi nyingine kama vyombo vya ulinzi na usalama. Tayari mchakato umeshaanza na unaendelea. Na mgawanyo wa ajira hizo ambazo sasa tumekuja ni kwa ajili, tuko kwenye session ya kada ya afya, ambako kwa kada ya afya kuna ajira kama 12,623 ambazo hizo nazo zimegawanyika, zilipo zilizoshuka local government na nyingine zinaenda kwenye hospitali kama 9,000 hivi zimekuja local government 9,000 na kama 200 na kidogo, lakini 4,000 zinaenda kwenye hospitali za kanda huko na taasisi nyingine kama hospitali za Muhimbili, za taifa na nini na nini. Kwa hiyo jumla yake hiyo ndio tunapata 12,623. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia tukio. Ni mara ya kwanza kufanya mchakato mkubwa huu tangia michakato ya ajira imeanza. Kwa baada ya kuona jambo hili na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, alitaka kuona sasa tunarudi kwenye sera yetu ya ajira toleo la pili la mwaka 2008 ambalo linatuelekeza kwamba ajira zote zipatikane kwa ushindani. Kama mnavyojua, vijana wetu wamemaliza wengi vyuo, wako mtaani, na ajira kutokana na bajeti ya serikali na hali ya uchumi, hatuwezi kuwa na bajeti ya kuexhaust wote kwenye soko la ajira. Kwa kama serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa, na mimi kwa kweli nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hichi kifupi ambacho yeye ameingia ofisini, ametoa vibali vya ajira zipatazo 120,000 na kidogo. Ni idadi kubwa sana ndani ya miaka mitatu. Kama mnavyojua, miaka takriban mitano swala la ajira lilisitishwa kupisha zoezi la uhakiki wa vyeti feki na watumishi hewa. Kwa hiyo ilipeleka mrundikano mkubwa sana wa watumishi ambao vijana wanaomaliza vyuo wanaotafuta ajira. Kwa ndio maana tumekuja na zoezi hili, na niwashukuru sana, mmenipa taarifa kwamba mlishiriki na kaimu RMO alishiriki katika kuandaa yale majopo, kwa maana wale panelist wetu watakaoshiriki kwenye zoezi la leo. Naamini mmefanya kazi nzuri na hawa watu mliotupatia kweli wataweza kutusaidia kwenye zoezi hili. Na hii ni kiu ya Mheshimiwa Rais, anataka ajira hizi zilizotoka safari hii kila Mtanzania aone kwamba hata kama sikupata, lakini aone kwamba haki ilitendeka. Manake kuna manunguniko ambayo yanatokea, mtu anaona nimekosa, lakini hapa sikutendewa haki. Na ndio maana tumeanza na michujo ya awali kwenye kada ya elimu, na leo tutaendelea na interview. Naamini mmetupatia timu bora, na mimi kabla ya kuanza zoezi ili nitapata fursa ya kuongea nao ili niwasisitize mambo mawili matatu yanayoendana na jukumu hili. Hili ni jukumu kubwa sana, kwa sababu tunawatafuta vijana wanaoingia kwenye ajira ambao watakuwepo humu serikalini katika utumishi wa umma kama halitatokea jambo lolote. Tunakadiria si chini ya miaka 25, wengine wenye umri mdogo mpaka miaka 30 wanaweza wakaitumikia nchi yao. Kwa hiyo siku ya kwanza tukifanya makosa tukapeleka vijana ambao hawana competence kwenye eneo hilo tunaowapeleka, hawana uadilifu na mambo mengine mengi tutakayokuwa tunaona, tujue tumeligharimu taifa kwa miaka zaidi ya 25 ijayo. Kwa hiyo mimi niwashukuru na kuwapongeza kwa zoezi hili. Natumai na naamini kwamba zoezi letu litaenda salama na tumesampa. Kwa mara ya kwanza ndio unaona mchakato wa usaili unamlazimu naibu waziri kumwakilisha waziri aje ashuhudie zoezi hili. Maana yake tumelipa uzito wa kipekee. Tunataka yale maono ya Mheshimiwa Rais anayotaka tuyaakisi kwa vitendo, ili yale ambayo tunamrudishia feedback kwamba mchakato unavyoenda huko chini unaenda vizuri. Hatukutaka tukae ofisini tuletewe habari kwamba bwana, unajua mheshimiwa nampelekea mheshimiwa waziri anapelekewa taarifa au inakuja kwangu msaidizi wake kwamba mchakato unaenda sawa sawa, kumbe hatujafika field. Ndio maana tumeamua tuje tujionee zoezi linavyoenda ili tuone kama kutakuwa mahali kwenye changamoto tuweze kuboresha zaidi.
Na training program katika ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, tunayo training program na tunaweka mkeka kwa ambao watakwenda soma mwaka huu na mwaka unaofuata. Kwa hiyo katika hali hiyo tunaenda vizuri. Kwa upande wa serikali za mitaa tunakuwa na ushirikiano wa pamoja na maafisa utumishi, yani wale district human resource officers na CHRO kwa upande wa jiji ambao wanatupa taarifa za mwelekeo wa kiutumishi.
Kwa maana ya masuala ya kinidhamu kwa ujumla wake, na sisi huwa tunayaomba, tunaangalia yameangukia wapi zaidi, labda kama ni utoro basi tunaangalia ni jinsi gani ya kuwasaidia. Lakini mfumo huu wa PEPMIS kidogo ambao sasa hivi umewachangamsha watu kwamba kila mmoja sasa anaingia popote pale alipo, umewafanya hata wale watoro warudi, kwamba lazima mimi nimuone hapa ili nifanye recommendation. Kwa hiyo hilo lenyewe limekuwa jambo zuri kwa mfumo huu, na tunaipongeza sana idara yetu ya utumishi kwa kweli kwa kazi nzuri ya kutoa kuletea mfumo wetu. Lakini watumishi vile vile wanaishukuru serikali hasa kwenye zile fedha za mkopo wa hazina, ile mikopo ya ununuzi wa vyombo vya usafiri, watumishi wameendelea kupata hiyo mikopo na inawanufaisha kwa kiwango kikubwa.